Help! You're so scared. Help! Help me!
Oh yeah. Here we go. Mwanetu Chris alikuja kuchukuliwa na mpenzi wake kwa lengo la kwenda kutambulishwa kwa wakwe zake, yaani baba na mama Rosie. Safari nyepesi tu, lakini ikiwa na tahadhari kubwa ambayo alipewa na rafiki yake, mtaalamu kabisa katika kitengo cha TSI. Ilikuwa kama utani tu. Wakiwa njiani, Chris na mpenzi wake wanajikuta wanamgonga mnyama kiasi cha kusababisha kuchelewa safari, na hii ikiwa ni ishara mbaya ya Chris kwenda kwa wakwe zake wazungu. Hao wako wapo wapo tu, nyumba kubwa, maisha mepesi, utani wa hapa na pale, stori tamu na mengine ambayo yanaonyesha kwamba yapo ni familia fulani hivi ambayo inajali sana. Watu wanajua kuigiza nyie. Kabla jamaa yetu Chris hajapoa, anakutana na mahojiano mafupi, lakini alikataa kabisa kujibu maswali ambayo yanahusiana na mambo ya familia yake, hususan kifo cha mama yake ambaye alifariki kitambo. Ukiachana na wafanyakazi wawili wenye rangi nyeusi waliokaa kimaajabu ajabu tu, pia kuna mdogo wake wa Rose ambaye anaitwa Jeremy, ambaye huyu alionekana kabisa ni chenga, akili zake zimeyumba, ni mtu wa ushindani na masiala aliyopitiliza, naye akajiunga na familia katika sherehe za kumpokea shemeji yake Chris. Usiku wa siku hii Chris hakupata kabisa usingizi, ni kama machale alimcheza hivi, kuna kitu hakijakaa sawa katika hii hapa familia. Akaamka na kutoka nje ya nyumba kutazama mazingira kwa utulivu na upekee. Nje ni shwari kabisa na wala hakutegemea kukutana na mtu muda huu. Wote alitegemea wamelala, naye kwa kuwa hana usingizi basi avute walau pesi moja ya sigara. Lakini wapi, wakati akiwa amesimama anamuona aliyekuwa mfanyakazi wa kiume akija upande wake, tena anakimbia kwa spidi kali, ni balaa. Alipofika karibu yake alipitiliza na kupotelea porini. Haya, Chris alipoachana na huyo hapo jamaa, akamwona pia mfanyakazi wa kike dirishani, tena akiwa na macho makavu kabisa, akionyesha hana kabisa dalili ya kulala, tena akiwa na muonekano wa ajabu. Hali inamrudisha Chris ndani, na hapa ndipo anakutana na kizaazaa baada ya kushtuliwa na mama mkwe ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi. Mama alimwomba Chris wapige soga mbili tatu, na Chris alikubali kwa sababu wote wawili walikutana wakiwa wamekosa usingizi. Chris alianza kulazimishwa kujibu maswali ambayo awali alikataa kabisa kuyajibu, na wakati huo alikuwa analazimishwa kujibu maswali bila kujielewa. Kadiri mama mkwe alivyokuwa anakoroga chai yake kwa kijiko, ndipo Chris anajikuta katika wakati mgumu zaidi na kusimulia hali ambayo aliipitia wakati wa kifo cha mamake wakati wa utotoni. Hakupenda, lakini hapa anarogwa na mama mkwe na anafanya kila kitu ambacho anaambiwa, hadi alipoambiwa azame chini ya sakafu. Na kweli Chris alifanya hivyo na kujikuta kwenye eneo jingine kabisa ambalo hakuna kitu kingine zaidi yake, na ni kama anazama ardhini kwenda chini zaidi. Mwanangu aliamka asubuhi na kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kikawa kama ndoto tu, na anajaribu kuikumbuka hali hiyo, lakini alikosa majibu kutokana na kushindwa kuaminika kwa wenyeji wake. Siku ya pili kulikuwa na ugeni mkubwa sana. Chris aliambiwa kuwa kuna ugeni mkubwa, marafiki na ndugu wanakuja kufanya pati ambayo inahusiana na historia ya familia yao. Siku hii tena Chris anakutana na simu yake ikiwa imetolewa chaji, tena kwa makusudi kabisa, bila sababu. Bila shaka mtu ambaye alikuwa ametoa simu ya Chris lengo lake lilikuwa ni kutaka Chris asipatikane hewani. Kwa nini? Kwa nini? Kitu kingine ni kuhusu kujadiliwa na wageni ambao wamefika kwenye pati. Kila mgeni alionyesha kumpenda sana Chris, licha ya kuwa ni mweusi kuliko wote hapo kwenye pati. Wapo waliomsifia na mwili wa mazoezi, wapo waliomsifia na mwili wa kaptula, wapo waliomsifia na mwili wa nguo, wapo waliomsifia na kusema ni mzuri, na wengine wakasema kwamba Chris ana akili sana, ili mradi tu wamuongelee vizuri, jambo ambalo ni nadra sana kwa mzungu kumsifia mtu mweusi. Chris anatolewa na mpenzi wake Rose nje kidogo ya makazi, tena bila kujua, na wakati huo kuna mpango wa kitu fulani hivi kama mnada unaendelea nyuma ya Chris. Picha ya Chris inawekwa mbele ya mshereheshaji ambaye ni baba mkwe, na anatumia ishara kama anaiuza hivi picha hiyo, na wageni wote ambao walikuwa wamekalia kwenye viti maalum walikuwa wanapanda dau hadi pale ambapo alipatikana mshindi ambaye alikuwa ni mzungu, lakini ni kipofu. Chris anarudi na Rose anakuta ugeni unaondoka na wenyeji wake wote wanaonyesha kuwa na tabasamu lolo kana kwamba mpango umefanikiwa. Sasa Chris akafanikiwa kuipata picha mgeni mmoja ambaye alihudhuria ile pale party, naye alikuwa akimfananisha huyo jamaa kama alishawahi kumuona siku moja eneo la nje, na hapo ikabidi athibitishe kwa rafiki yake ambaye yupo town kwamba huyo mchizi kwenye picha mbona kama tunamfahamu. Mchizi wake akathibitisha akasema huyo hapo jamani mwenyewe kabisa. Amefikaje huko na wakati huko alipotea kwa siku kadhaa? Akili kumkichwa. Chris akaanza kupeleleza kwenye chumba cha Rose kama anaweza kupata chochote kile ambacho kinaweza kumfungua akili. Anacheki. Oh my God. Chris anakutana na picha tofauti za mpenzi wake Rose ambazo amezipiga na wanaume tofauti tofauti wa jamii yake. Kumbe bwana, Rose ni kama chambo ya familia yake. Anatumwa huko mtaani kutafuta wanaume ili awaingize kwenye mtego kabambe wa familia yake. Wanafanywa nini? Subiri, movie inaendelea. Chris anataka kutoroka kwa nguvu kutoka nje ya nyumba hiyo, lakini kutokana na uchomo mwamko wa kutumia kikombe chake cha chai na kijiko, anafanikiwa kumteka Chris na kumfungia kwenye chumba cha masubirio. Akiwa amefungiwa kwenye chumba hicho, Chris anasoma tabia kadhaa za namna ambavyo mama mkwe anatumia uchawi wake wa kikombe, na pia anapewa asili ya kwa nini watu wanachukuliwa na kutekwa kama yeye. Kuna mtu anatokea kwenye kioo cha televisheni ndogo mbele ya Chris. Ni yule yule ambaye ni kipofu, ambaye ndiye alishinda kwenye ule mnada uliohusisha picha ya Chris. Huyu jamaa anamwambia Chris kuwa kuna watu watatu ambazo hutokea mpaka mpango wao utimie. Kwanza ni kurogwa, kama vile ambavyo Chris tayari amesharogwa kwa kuendesha kusema chochote kile ambacho ataambiwa na mko wake. Pili ni kuandaliwa kiakili, kama alivyoandaliwa muda huo alipotekwa na kufungwa kwenye kiti na kupewa ya maelezo. Na tatu ni hatua ya kupandikizwa. Hapa ndipo mwili wa Chris unatumika na huyo kipofu. Kwa hiyo nafsi ya Chris inakufa, mwili pamoja na kila kitu anavichukua huyo hapo mjomba kwenye runinga kwa kutumia mbinu ya kupandikiza, kama ambavyo unasikia watu wamepandikizwa moyo. Hatua mbili tayari zimeshafanyika kwa Chris, bado hatua moja tu ambayo ni upandikizaji. Kwa hiyo Chris anatakiwa kufanyiwa mchakato kama alivyofanyiwa yule jamaa aliyempiga picha na kumtumia mchezo wake town. Na kumbe sasa hata wafanyakazi weusi kwenye nyumba ya kina Rose ni faida ya mchakato huo. Yule mfanyakazi wa kike aliyekaa kiajabu ajabu alikuwa ni bibi wa Rose, na yule mfanyakazi wa kiume aliyekimbia riadha ule usiku wa manane ni babu wa Rose, ambao alibadilishwa kutokana na uwapo mchakato. Alijua kabisa uchawi wake wa kikombe unahusisha sauti inayotokana na kugonga kikombe kwa kutumia kijiko ama kukoroga. Na pia udhaifu wao mwingine ni mwanga wa picha ambao unatoka kwenye kamera. Watu wote ambao wamepitia mchakato wapendi kitu ambacho kinaitwa picha. Kinaumiza sana kiasi cha kuwabadilisha kutoka kwenye hatua waliopo na kuwarudisha nyuma. Jamaa yetu Chris akili nyingi, akachukua pamba na kuweka kwenye masikio ili sauti ya kikombe cha chai isiingie masikioni. Alifanikiwa kuwalaghai wakamfungulia pale ambapo alikuwa amemfunga. Chris anaua familia yote kuanzia babu, bibi, mama na baba mkwe, na anafanikisha hadi kupambana na aliyekuwa mpenzi wake Rose, ambaye muda huo aliona amemaliza kazi na alikuwa mtandaoni anatafuta mwanaume mwingine atakayemuingiza kwenye mchakato huo kama Chris. Hii vita imesimamiwa na mwanajeshi mmoja tu. Chris alifanikiwa kuteketeza msingi mzima wa familia hii na historia yake. Mwanawe wa faida mchizi wake anatokea kwenye mazingira ya magumu akiwa na gari ya polisi kuja kumuokoa mchizi wake Chris, na kwa pamoja wanatoka salama kwenye uwanda mpana wa mauaji ya kutisha na mazonge ya kuogopesha akili na mwili. Ili hapa dubwana linaitwa Get Out. Ukiambiwa get out wanamaanisha toka nje, hauhitajiki tena wewe. Chris alionekana ni msumbufu, hakuhitajika tena kwenye mfumo. Na huo hapo ndo mwisho kabisa dubwana letu ili hapa ambalo linaitwa Get Out. Chao.